Tumo njiani kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025, mwaka huu 2025 itakuwa mwezi wa 10 kwa tarehe ambayo tutatangaza. Tambueni kwamba dhamana mliopewa si ndogo, ni kubwa sana. Ili uchaguzi mkuu uwe huru na haki, sio kwamba unadondoka tu, unategemea pia maandalizi. Sasa nini kuja kwenu hapa ni katika maandalizi hayo ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Msije mkadhania jukumu mliopewa ni dogo. Nyinyi mmeteuliwa kufika hapa na kushiriki katika mchakato huu baada ya kupitia kwenye mchakato mkubwa. Zilikuwepo tanuru na chujio kuchuja, ninyi mkaonekana mnafaa. Sasa nawasihi kwamba mtapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, tekelezeni kwa weledi, kwa ufanisi, hasa kutokana na jinsi ambavyo mmefundishwa. Nimesema ni mchakato, ninyi mtaenda kuwafundisha hasa watendaji watakaokwenda kwenye vituo. Ninyi kutoka kwenye kata hizi 21 mtaenda kuwafundisha watendaji wa saa. Nimeambiwa watakuwa watendaji ninyi mko 21 na wale wako 404.
21.
Sasa nyinyi msipoketi vizuri mnachofundishwa hapa, na ninyi mtaenda kufundisha vibaya. Kwa hiyo zingatieni kile ambacho mnafundishwa, ili hatimaye ninyi mkafundishe vizuri, na hatimaye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wa wapiga kura uwe mzuri. Halafu hatimaye mwezi Oktoba kwa tarehe ambayo itatangazwa, uchaguzi uwe mzuri, uchaguzi utakaokuwa wa huru na haki, sio kwa bahati mbaya, lakini kutokana na maandalizi tunayofanya hivi sasa. Niwasihi tu kwamba pale ambapo mtaona kwamba mmepata changamoto katika shughuli yenu hii ya leo na kule mtakapokwenda kufundisha na hatimaye labda kwenye zoezi lenyewe, msisite kuwasiliana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Vijana wangu wametapakaa kote sasa mkoani Ruvuma, Njombe, Songwe na Rukwa kwa ajili ya zoezi hili litakalofanyika kwa siku 7.
Mimi naitwa Alto Liwolelu, afisa mwandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura jimbo la Songea mjini. Leo tupo hapa Songea Girls tunatoa mafunzo kwa maafisa wasaidizi ngazi ya kata ambao wengi ni watendaji kata ndani ya manispaa, wapo 21. Tunatoa mafunzo kwa siku mbili, tarehe 5 na tarehe 6, ambao wao tunawaivisha sasa ili tarehe 9 na 10 waje wawafundishe wale waandikishaji vituoni na watakaoendesha mashine zile za kutoa kadi za wapiga kura, ambao watakuwa takriban jumla wote ni 404 kwa vituo vyetu. Tutakuwa na vituo 160. Lakini kwenye zoezi hili la uboreshaji wa daftari kuna mambo ambayo yamekusudiwa. Kuna wale ambao hawakujiandikisha kipindi chochote cha nyuma au wamefikisha miaka 18 sasa wanaruhusiwa kujiandikisha kwenye daftari hili na watapewa kadi. Wale ambao tena watafikisha miaka 18 ifikapo Oktoba na wenyewe wataandikisha kama wapiga kura wapya. Lakini kuna wale ambao wamehama, labda alikuwa kata ya Bomba Mbili amehamia kata ya Msamala, basi ataenda kwenye kituo ambako anakaa sasa, ataonyesha kadi ile au atataja majina yake, watamtafuta kwenye mfumo, watambadilishia taarifa zake ili asome kule aliko. Wale ambao wamepoteza vitambulisho Wale ambao vitambulisho vyao vimeharibika, wale ambao wanataka kurekebisha majina yao hayakukaa vizuri au picha zao zimeharibika zionekani, wote wanaruhusiwa kwenda kurekebisha taarifa zao kwenye mfumo na kupewa vitambulisho vipya. Kwa hiyo na wale ambao labda ndugu zao walifariki wanaruhusiwa kwenda kutoa taarifa ili waweze kuondolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wote kuanzia tarehe 12 saa 2 mpaka saa 12 mpaka tarehe 18 saa 2 mpaka saa 12 tutafanya zoezi kwa siku 7. Kwa hiyo watu wote wajitokeze ili waweze kupata haki hiyo ya kuwa na kitambulisho.